Msichana mmoja mwenye umri wa miaka 9 ameokolewa kwenye ndoa ya mapema kwa mwanamume mwenye miaka 39 katika kaunti ya Kajiado. Maafisa wa polisi wanamzuilia mwanamume huyo ambaye anayetarajiwa kufikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka kwa kosa la dhuluma za kijinsia. Mwanahabari Agnes Penda anaarifu.
Mwanamume aliyemuoa msichana huyo ni mtu mzima wa umri wa miaka 39 na juhudi za kumtia kwenye seli katika kituo cha polisi hazikuonekana kumshtua jamaa huyo.
Ni wewe. Ni mimi.
Haikuwa rahisi kwa maafisa wa polisi na wakereketo wa haki za watoto katika kaunti ya Kajiado kumwokoa mtoto huyo.
Wakati tuliingia kwa boma tukajifanya ni mbuzi tunatafuta, na tukaambiwa hakuna mbuzi. Kwa bahati nzuri tu nikaona msichana akikaandika nyumba kwa matope, na nikaruka fence, nikamshika, nikamwekelea kwa mabega.
Msichana huyo darasa la kwanza na umri wa miaka 9 tu alikuwa ameozwa kisiri na wazazi wake baada ya kulipiwa mahari. Sasa amelazwa katika hospitali ya Nairobi Women's mjini Kitengela akipokea matibabu baada ya kuathirika katika sehemu zake za siri. Inabainika pia mtoto huyo alikuwa amepashwa tohara kabla ya ndoa hiyo kufungwa.
Anasema kabla hajatahiriwa kuna mtu alimbaka, na alipombaka alimueleza baba mzazi, akamchukua kliniki moja pale Ng'atataek akatibiwa, na kabla hajapona akapitiwa katika hiyo hali ya tohara.
Ni mwanafunzi wetu na ana uchungu sana, na tungeomba afanyiwe justice.
Babake pia ametiwa nguvuni huku polisi wakimsaka mamake. Sio mara ya kwanza kwa masomo ya msichana huyo kukatizwa. Mwezi Machi mwaka huu, msichana huyo alitoroshwa shuleni ili atayarishwe kwa ndoa na ndiyo alipashwa tohara.
Tuko na sheria ya watoto ambayo iko very clear. Mtu yeyote ambaye anafanya kitendo kama hiki atakamatwa na atapelekwa kotini.
Ndoa za watoto zimekuwa zikifanyika katika kaunti ya Kajiado huku wasichana wengi wakiacha masomo kufuatia mila. Wazazi wamelaumiwa kwa kulazimisha ndoa ili wapate mahari. Agnes Penda, KTN Leo.